Yuko na Zuchu on this record, mtasubiri.
Subiri sana.
You already know. Zu, unakwaje? Cheza na mic kidogo hapa.
Mm.
Yeah.
I'm okay.
Kizazi sana. By the way, congratulations, umechinja sana kwenye this record. Umeua sana the way ulivyo deliver, ulivyochora, ulivyoandika, maneno yako umeyachanganya humu ndani ya pwani, yani ni hatari tupu.
Thank you. Thank you. Always representing.
Oh yeah. Feeling kwanza ilikuwaje kufanya kazi na Simba on this record?
Obviously nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa najua ukubwa wa project. Kwa kama nisingekuwepo sasa hivi ningekuwa tu jamani, ningekuwa kinyonge sana, lakini nimefurahi sana. It's always a great honor to work with him. Yeah.
Haya, kizazi sana. So guys, time ni imeenda mbio sana, lakini since tunaongelea kuhusiana na EP and everything and we got Diamond Platnumz in the house pamoja na Zuchu. Simba, I think hapa katikati lately actually kumekuwa na stories nyingi sana kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii, all over man. Everybody amekuwa akizungumzia kuconnect dot kama vile kuna mahusiano ya kimapenzi kati yako na Zuchu ambaye ni msanii wako under WCB label. Why? Because kuna vitu vingi vimeonekana juzi ulivyokuwa Nigeria pale, kuna fit fulani hivi alikupatia zile jerseys, ukamshukuru kwenye IG story, thanks at official Zuchu for the feat, akacomment na yeye. Lakini siku ya wanawake duniani March 8 mwaka huu ulipost picha tatu za Mama Dangote mfululizo kwenye Insta story, tatu mfululizo za mtoto wako actually Tifa, kipenzi chako. Picha iliyofuata ilikuwa ni I mean picha ya Zuchu. Of course ikaja zikaendelea baadaye za Esma pamoja na Queen Darleen na zingine. Hii ni siku very special kwa mwanamke ambaye ndo una celebrate hiyo siku. What is really going on? Nini kinaendelea?
Sisi kama taasisi ya Wasafi tunaishi kwa upendo, na kama kiongozi ni jukumu langu kuonesha kwa upendo kwa Zuchu, kwa sababu kwanza toka alivyotoka hajatuangusha, hajaiangusha taasisi ya Wasafi, hajaniangusha mimi. So nafikiri na kila namna sababu ya kuwa nampendelea kwenye baadhi ya vitu, kumuonesha kwamba tunathamini mchango wake mkubwa kwenye taasisi.
Oh yeah.
Yes. Na as you know, watu kijamii hawawezi kukosekana kuzungumza hivyo. Watu watasema hivyo. Na the more watavyozungumza pia kibiashara ni nzuri. Tunasema inakuwa ni vyema. So mean that tu hamna namna yote ambayo inamvunjia heshima kwake wala kwangu mimi, na tunazidi kufanya kazi vizuri. Basi nafikiri jambo jema.
Oh yeah.
Na ndio.
Mm.
Aye, cool. Lakini pia on top of that kuna rumors zingine zilitokea kama vile Zuchu she is expecting, kama anategemea kupata mtoto.
No, no, I am not expecting.
Mm.
Kama taasisi, kama lebo hatujapata hiyo taarifa bado, kwa sababu tunatakiwa tupate taarifa ili tujue tunapanga mikakati yake vipi kama anakaribia labda.
Oh yeah.
Unajua hatuwezi kukataza kama taasisi, lakini lazima tujue tunapangaje mikakati yake, albamu yake na unataka kuja na vitu vingine.
Mm. Ndio.
Hizo tukampa kazi nyingi kama show tuzikatae mapema tuambie.
Mm.
Aye, cool.
Okay.
Hapana, taasisi, bosi wa taasisi, si, I'm not expecting.
Yeah.
Mm.
Okay.
Zuchu, wakati mlipofanya ile ngoma ya Cheche na Diamond, nadhani pale ndo maneno mengi yalianza na akawa anaendeleza story hizi tofauti na zimekuwa zikiendelea. Maneno kama haya unayachukuliaje?
Sasa hivi nishazoea. Mwanzo ilikuwa ngumu lakini sasa hivi nishazoea.
Mm.
Kwa hiyo naona kawaida.
Oh yeah.
Simba, umemsave vipi Zuchu kwenye simu yako?
Zoo.
Tunaruhusiwa kuweza kuona?
Yeah, Zoo.
Okay. Tunaruhusiwa kuweza kuona mimi kwenye simu?
Simu zangu zipo chini unfortunately.
Ah.
Wallahi.
Iyo bwana, nadhani unatuangalia, tunaomba msaada wako utusaidie kutuletea simu tuweze kujua. Nakumbuka last time wakati tunapiga story na Zuchu, usiniangalie, ndo kazi yangu.
Save Zoo.
Ngoja niangalie huko Zuchu. Wakati tunapiga story na Zuchu kwenye Lovey Dovey special, tulimuuliza ili swali Zuchu, ni jina gani ambalo umemsave Diamond kwenye simu yako ya mkononi? Nilitaja? Hapana. Sawa. So yeye alituonyesha jina ambalo alikuwa amekusave. Tofauti na wewe ambapo umetuambia.
Nimesema vipi mkatakuni? Unajua wanawake wana majina yao kusi.
Mm.
Unapokuwa kiongozi unasevia majina tofauti tofauti.
Yeah, so kuna jina alikuwa yeye amelisevu.
Chaunoko, unajua.
Then ilionekana pia hata ile picha ambazo alipiga wakati amekuja kwenye kipindi cha Mashamsham. Kuna kwenye screen pale ilionekana picha yako ameweka pale juu.
Sasa
So hiyo watu wanaendelea kuconnect dot.
mimi kama kiongozi wake wa taasisi hakuna ubaya kuniweka katika DP. Kama kweli alikuwa ameniweka, na mimi nitafanya nimshukuru sana. Hii inaonyesha kiasi gani ana appreciate mimi juhudi ninazoziweka katika career yake, katika kuhakikisha kama anatuwakilisha vizuri Tanzania.
Mm. Kama kiongozi. Mm.
Na unakuta mshana pia kaanza kaniweka.
Mm.
Unajua ile.
Kiwana tu.
Shazana vile.
Hiyo
Akaja sasa
Hiyo nyimbo nimemuimba
tunasubiri msaada wako.
mshikaji.
mwanangu ananiweka. Sasa kila mwezi.
Eh.
Lakini kumekuwa kuna story nyingi sana zimekuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambapo imekuwa inasemekana kwamba hakuna maelewano mazuri kati yako pamoja na Mama Dangote, na watu wengi pia hata ukiangalia comments za leo watu wanaonyesha Mama Dangote amekuwa unfollow kwenye page yako ya Instagram. Watu wanajiuliza shida ni nini?
So kweli, I think watu wametengeneza ile. Mama Dangote amenifollow mimi.
Okay.
Na mimi nimemfollow yeye na hakuna shida yoyote, hajawahi kunikosea, sijawahi kumkosea chochote. Hakuna shida, watu tu wanatengeneza vitu.
Okay. Nakumbuka kama miezi miwili kama sio mitatu nyuma kwenye Insta story yako ulikuwa umeandika malalamiko mengi sana kuhusiana na kampuni ambayo ulikuwa unafanya nayo kazi. Ilikuwa inaonekana kama umedhulumiwa pesa au hawajakulipa pesa ambayo umeweza kufanya nayo kazi. Na watu wengi walichukua ile wakawa wanazungumza, na watu wengi wakawa wanajiuliza pia imekuwaje kwa mtu kama Zuchu na management ambayo yuko nayo inaonekana ni lebo kubwa na nini, inawezekanaje kutokea kampuni ambayo umekuwa kama balozi wao kufanya nao kazi alafu zinatokea vitu kama hivi kuonekana kwamba hawajakulipa pesa zako mpaka ikapelekea kutoka
Sasa
Actually,
mitandao ya kijamii?
hiyo tutamuita siku nyingine aje kuzungumza,
okay, thank you. Thank you.
Okay.
lakini haikuwa, ilikuwa ni mbinu tu za kibiashara. Ya, sio kama kulikuwa kuna mbinu za kibiashara.
Okay.
Unajua unapokuwa msanii lazima uwe na mbinu sometimes za kibiashara.
Oh yeah.
Okay.
So Diamond and Zuchu, I want you guys to do this with me. Right about now ni maswali ya yes, no, ndio au hapana. And both of you mtakuwa mnajibu ndio au hapana bila kutegeana. Right?
Okay.
Yeah, both of you mtakuwa mnajibu bila kutegeana. Ni kweli mnatoka kimapenzi?
Sio kweli.
Hapana.
Zuchu Kadilei.
Hapana, tunasema hapana.
Zuchu Kadilei. Yes or no?
Tunasema hapana.
Ni kweli mnatoka kimapenzi?
No.
Hapana.
Ni kweli mnategemea kupata mtoto?
No.
Hapana.
Mna mpango wa kuishi pamoja?
No.
Hapana.
Are you guys feel each other?
How? How?
Ndio au hapana?
Pa.
Do you
Is yes and no
Sasa
guys feel each
only.
how?
other?
Mimi mbona mchana mwanangu namfeel.
Kimapenzi?
Kiuni tuna kwenye nyimbo nimemtaja. Yaani unaonyesha vipi?
Ndio au hapana ndo jibu.
Mnajifeel kimapenzi each other?
Sasa vipi wewe? Sijaelewa.
Kimapenzi. Amekuwa specific Bwana Tambwe.
Baba tuko tunaheshimiana sana.
Hi, cool.
Hapana.
Toka mwanzo na kikozi humu ndani.
Mbona kuna ukakasi hapa?
Toka nimekuja na kikozi, simekaa kikozi nimeanza sasa hivi.
Oh yeah. Are you guys friends with
Yes.
Yes.
benefits?
Oh, not with benefits.
Hapo kimesha kwa Kiswahili.
Ndio au hapana?
Hata Kiswahili vizungu tena ndugu yangu sio kaichanganya kujibu kitu kumbe. Sio tena ni magharibi.
Ni marafiki lakini mnatamaniana?
Si tushi hapana. Hapana.
Oh yeah. Ikitokea kuwa kwenye mahusiano mtakuwa tayari?
Sasa hayo ni mambo ya wazazi.
Ikitokea.
Unaelewa? Hizo ni mambo za mila, kuna mila na tamaduni. Sasa tamaduni ni nini? Mila ni nini? Pia ni kuangalia ukoo na ukoo.
Bigi Kiboko.
Ukoo na ukoo, taratibu zinasemaje? Zinataka ni dini zetu zinazungumzaje? Waislamu kwa Waislamu. So ikifikia hapo basi inshallah kheri.
Allah.
Ndio kwa hiyo.
Huwa mnapigana?
Ndio au hapana?
Hatujaweka neno hapo. Tumezungumza kwamba maki akifikia huko tena maana mipango ya Mwenyezi Mungu.
Hai. Cool.
Kama mipango ya Mwenyezi Mungu, mimi nani Nasibu Abdul nikashindana naye? Sisi tunaelewa makini.
Cool.
Sasa
So tunaendelea pale pale kwenye yes or no, ndio au hapana. Mnapigana video call usiku?
video call. Hapa kawa na shoot, inawezekana kawa na shoot. Kwa piga nione set hiyo.
Yes or no?
Yes.
Yes, yeah.
Zuchu, mbona ujibu?
Nijibu. Yes, yeah.
Okay.
Yes or no, right? Kizazi sana. Huwa mnapeana zawadi pamoja?
Tumali.
Yes or no?
Yes.
Yeah.
Tunakuja.
Easier.
Hizi.
Ikitokea kuishi pamoja mtakuwa tayari?
Vipi? Kuna wakati mwingine taasisi tunaishi pamoja.
Mbona swali letu ni ndio au hapana?
Hami nakala Moze.
Vigezo na masharti Diamond.
Ndio au hapana?
Nakana Moze pale.
Yes or no?
Yes or no?
Aya, sasa uje sina kuelewa.
Ndio au hapana?
Umetoka nje ya vigezo na masharti.
Lazima uelewe sasa yake wasana tambo anajua. Alafu katikati. Baadaye line kubwa unajua sasa media. Kama ikitokea tumeenda kwenye tour na tumechukua apartment moja, no doubt.
No doubt.
No doubt.
Yes.
Kizazi.
Zuchu hujajibu.
Pamoja ilikuwa hiyo ni collab
Kuishi naye vipi? Maana kwenye tour wote tunakaga pamoja, wasanii wote, lakini kwa nyumbani hapana.
kwa nyumbani hapana.
Ikitokea
Itokeje?
mtatakiwa kuishi pamoja.
Kivipi sasa?
Kwenye tour sio inatokeaga hivyo tena tunaishi. Huyu apartment huko apartment huko, lakini compound moja.
Oh yeah.
Kwa mnakuwa mnaishi.
Umetuchomoka.
Mmeshawahi.
Kufaje?
Mmeshawahi. Be level bar, chill right there, my brother.
Alafu nataka nije nimevaa nguo za hivyo.
Easier.
Huwezi kuwa hivyo.
Chill right there, be level bar. Mmeshawahi kulishana chakula?
Keki ya birthday.
Yeah, keki ya birthday, yeah.
Happy birthday to you.
Hujajibu.
Ndio.
Yes.
Okay.
No doubt.
Ni kweli siku ya Valentine mlitoka special kwa ajili ya kimapenzi?
Sasa hapo ndo nitofautisha sasa. Tungebaki mlitoka special. Kwa sababu siku ya Valentine ni siku ambayo imekaa maalum kwa watu wapendao.
Sure, yeah.
So unawatoa watu wapendao mwenye thamani kuonesha thamani na upendo waliokuwa nao kwako. Yes, tulitoka
Okay.
Oh yeah, kizazi sana.
Zuchu, mbona mpaka unamsubiri
Valentine.
Yeah.
bosi ajibu?
Yeah.
Sasa unajua maswali yanakuwa na ukakasi. Alafu yanakuwa yanaelekea katika namna ambayo sitabidi mimi nielekee vizuri kwenye mstari.
Kwa kweli.
Oh yeah. Rumors za Diamond kudate na Zuchu, haya maneno unayachukuliaje as kama msanii lakini pia president wa WCB?
Unajua uzuri sisi familia zetu ni zinaelewa mambo ya sanaa. Zinaelewa maneno ya sanaa, mbinu, mambo ya kisanaa najua. Kwa sio watu ambao wanaweza kuchukulia personal. Maana mtu cha kwanza unawaza familia, unawaza pia na Mwenyezi Mungu ataona vipi, dini zetu zinasemaje. Lakini mimi ndio ninachokifanya katika biashara yetu na kwenye familia zetu haina shida. Basi wao wanazungumza tu. Tunachozungumza sisi kwa ziba watu midomo, utamaliza bunda la plasta ujue.
Oh yeah. Kizazi sana. Zuchu, chochote kile cha kumwambia Diamond kwenye hii ngoma au anything ambacho ulikuwa nacho maybe leo nataka kumwambia mbele yake, mbele ya mashabiki, mbele ya kila mtu.
Nampa hongera, project yake imekuwa kubwa sana huko Instagram mpaka tuna miss kuona picha za watu wa kawaida, ni yeye tu huko barabarani, kila mtu, mtoto mkubwa, kila mtu ni foa, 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 foa. Kwa hiyo yeah, he's a good example to all of us and may God bless him kila siku.
Oh yeah. Yeah.
Nampongeza sana.
Kizazi sana. B Level Bar, please my brother, Without kukuvunjia heshima yako, naomba unisaidie kumchukua Zuchu akachill pale, then si tumalizie na Simba right here, right?
Yes. Thank you guys.
Oh yeah.
So guys, Switch versus Lizzy. So guys, tunamalizia mastori kibao na Simba Diamond Platnumz kwenye EP.
Yeah.
Umeshasikia ngoma zote ambazo of course zinapatikana, ngoma zote 10.